Hello, hi, what's up everybody? Karibu tena Abby1 Media. Mimi naitwa Loveness Beers, ZY Loveness Beers, na nipo hapa kusogezea story ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa nina muendelezo wa story ya Roma Mkatoliki na mke wake. Nikukumbushe tu kama wewe haukufuatilia, I mean, au ulifuatilia juu juu kuhusiana na Roma Mkatoliki na mke wake, kitu gani ambacho kimetrend ni kwamba siku za hivi karibuni mke wa Roma Mkatoliki ameonekana kwenye klabu moja hivi ambayo ni Juliana ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam, na hiyo video ilivujishwa kwa mara ya kwanza kabisa kupitia mtandao wa Mange Kimambi app. And like you know guys kwamba mtu akivujisha video bila ya wewe kuwa concerned, inamaanisha kwamba wewe una haki za kumchukulia hatua yoyote yule, hatua zozote zile yule mtu ambaye amekuchukua video. Sasa ni kwamba issue inasema kwamba mke wa Roma Mkatoliki alikuwa na ndugu zake, na maanisha alikuwa na kaka mdogo wake na Roma Mkatoliki, alikuwa na mawifi zake na shemeji yake mwingine ambao walikubaliana kwamba waende Juliana pale kupata burudani na hivi mambo kama haya. Yaani kwenye hii story inanikumbusha ule wimbo ambao unasema kwamba ukienda bar sijui sio kila mtu analewa, kila mtu ana party, wengine wameenda kwa kazi zao and something like that. So mke wa Roma na ndugu zake wakawa wameenda Juliana pale. As we all know kwamba Juliana ni sehemu fulani hivi ambayo ni cool place, lakini pia ni club kwa ajili ya kuclubbing na watoto wazuri wako pale na vitu kaa hizo. So wakawa wameenda pale mtu kama mtu nne hivi, namaanisha kaka yake na Roma Mkatoliki, yani mdogo wake I mean, lakini pia shemeji, lakini pia wifi yake na mama Ivan ambaye ni mke wa Roma Mkatoliki. Wakawa wamefika pale Juliana, wametulia zao, lakini cha ajabu ni kwamba baada ya wao kuondoka, siku moja baadaye kuna video ambayo ikawa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mke wa Roma, na hiyo video ilionekana kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ukurasa au application ya Mange Kimambi app ambayo ilimuonyesha mke wa Roma akiwa Juliana na yule kaka ambaye ni mdogo wa Roma Mkatoliki. Sasa bila kujua kwamba yule ni mdogo wa Roma Mkatoliki, Mange Kimambi akasema kwamba yule sio mdogo wake, akasema kwamba yule ni mpenzi wake. Yani aliandika kwamba sasa hivi mke wa Roma anayetoka naye ni yule kaka. So hiyo kitu ikazua tafrani sana kwenye mitandao ya kijamii, ni kama issue kama walikuwa inaonekana kama ilikuwa wanataka kumchafua. Can I say that? Kwa sababu huwezi kupost kitu ukaandika tu kwamba ni mtu fulani, huna uhakika nacho, huwezi kujua, hujui watu wote walioingia Juliana ni wakina nani, unaposti tu. Sasa alivyoiona ile clip mke wa Roma Mkatoliki akaamua kuichukulia hatua, kwa sababu mtu aliyemrekodi ile clip alikuwa anamfahamu na alimuona since mara ya kwanza anaingia Juliana, na alimwambia wifi yake, anasema kwamba alimwambia wifi yake kwamba kuna mtu ananirekodi, umeelewa eh? So akaamua kwenda zaidi, yani kwenda mbali zaidi kumtafuta yule mtu, kwa akachukua askari. Siku ya jana hiyo kitu imebamba sana, siku mida ya usiku alichukua askari akamfuata yule binti, alimtafuta na akampata. Unajua hakuna linaloshindikana hapa Tanzania, jeshi letu liko vizuri sana. So akamtafuta akampata, akamtia mikononi. And right now kitu ambacho nazungumza ni kwamba huyo binti na mwenzie wako wawili, mabinti wawili tayari wako mbaroni, yani wako ndani. Kwa tuhuma hizo za kumrekodi mke wa Roma Mkatoliki bila ridhaa, lakini pia kwa kuvujisha siri ambazo sio za kweli, yani kusema kwamba yule anatoka na mwanaume yule, wakati yule ni shemeji yake, yani mdogo wa Roma Mkatoliki. So far nimemuona Roma Mkatoliki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, namaanisha hasa kwenye Instagram na Twitter kule. Naona anarusha vijembe vingi sana kwa Mange Kimambi. Naona leo pia aliposti picha lakini akaandika nyimbo pale, mistari ya Ravarava, ni lyrics za Ravarava zile za najiamini niko peke yangu, you know, something like that. Lakini pia Mange Kimambi alishare ile post ya Roma. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba alivyoshare ile post ya Roma ambayo Roma ameonekana kama anamuimbia Mange Kimambi, Kimambi akasema kwamba mimi nimeshasutwa sana, kwa hiyo sijibizani na mtu. Tukumbuke kwamba hapa nyuma alijibizana sana na Rukamba kuhusiana na ile issue ya Romy Jones na pia na mke wake. Lakini pia tukumbuke kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye huwaga kubali kushindwa, lakini kwenye hili akasema mimi sijibizani na Roma kabisa, simjibu, lakini nitakachokifanya nitawaletea video yake mjue maisha yake ya huko nje, anaishije Marekani, maisha yake yalivyochoka mbaya. So tunasubiri. Aha. Okay, can I say goodbye to you? Hii ni Abby1 Media, mimi ni Loveness BAZY, Loveness Sports. Nilikuwa hapa kukupa hiyo habari ya kitu gani ambacho kinaendelea. So kesi iko polisi, so msipende sana.
Kutoa habari ambazo hamna uhakika nazo. Precaution. By the way, tukutane wakati mwingine, usisahau kusubscribe hapo chini. Bye bye.